Na hapo nilipokwea mlimani
Ndiyo, mara ya ngapi hiyo? Ni mara ya pili. Na hapo nilipokwea mlimani. Naam.
kwenda kuzipokea mbao za mawe,
Kwenda kuzipokea mbao za Mungu.
nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi. Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana.
Na mchana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Huko pia ground. Kwa hiyo haitakiwi kiongozi akate tamaa. Jamani, amina. Inatakiwa arudi kwa yule aliyomuita, aliyomweka kwenye nafasi. Wale uliokuwa nao hawakukuchagua wewe, Mungu alikuchagua wewe. Kwa hiyo wewe hautakii kwamba amekuchanganya, siwaelewi, hawanisikilizi. Hapana, lazima ushuke chini, alafu angalia aliyokuita, alafu geuka tena, muendee tena huyo huyo. Jamani, amina. Sasa unamwendea, lazima urudi tena kwa Bwana kwa maombi tena. Haleluya. Hao watu unaokwenda kuwaongoza, hao watu wanaofahamu na kila ni watu wa Mungu. Mkurugenzi huko hapa, kuna vyama viko makanisani. Haleluya. Hao wote wako chini yako. Wakiwa chini yako, dira yako iko kwa Mungu. Na kama ikiwa dira yako kwa Mungu, lazima urudi kwa Mungu mara kwa mara. Haleluya. Ili upate jinsi gani ya kuwaendea hao watu na kusema nao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiongozi si mtu wa kukosa maombi kwa namna hiyo, si mtu wa kukosa maombi. Si mtu wa kukosa maombi. Kwa nini si mtu wa kukosa maombi? Nyakati na majira yote asiyodhania kwaweza kutokea jambo lisilokuwa la kawaida kwenye chama cha mahali pamoja au kwenye uongozi wake. Sasa akiwa kama si mtu wa kukosa maombi, atakuwa na majibu ya haraka, kwa sababu atakuwa na mlango yeye na Mungu. Atakuwa na mlango yeye na Mungu. Jamani, amina. Ndio maana si mtu wa kukosa maombi. Kwa sababu saa isiyodhani unapigiwa simu. Mama mkurugenzi, chama chetu huku wana huku mambo mpaka tumekamatana ngumu. Huku tumeshikamana wa mama hapa tuelewani. Unakaa chini unatulia kwanza, usitaharuki, unatulia kwanza. Akiwa ni mtu ambaye wa maombi mara kwa mara, pale pale Roho atampa mwelekeo. Ataanza kumuongoza, ataanza kumfundisha, ataanza kumpa jinsi gani atawaendea watu awaamue na waweke sawa. Jinsi gani atawarudisha hao watu kwa Mungu na wapate kuendelea na kazi ya Bwana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mtu wa maombi mara kwa mara. Huyu ni kiongozi. Jamani, amina. Kwa hiyo tunajifunza kwa Musa. Musa alirudi tena, akakaa tena 40 tena. Jamani, amina. Hasira yake aliyokuwa nayo, ndipo nilipojifunza nikatambua, aha, hasira ya kibinadamu ipo. Jamani, amina. Maana iko ndani ya mtu, ipo. Lakini inatakiwa tuangalie koti isizidi. Tumwangalie Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jamani, amina. Twende si yake. Tuangalie mtu mwingine. Nataka tuangalie Suleiman. Tuangalie Suleiman. Suleiman alimuomba Mungu akapewa. Suleiman alimuomba Mungu akapewa. Wafalme wa Kwanza 3:9 mpaka 12. Twende haraka haraka hapo. Wafalme wa Kwanza 3:9 mpaka 12.
Sema, kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya.
Ndio. Na kupambamua mema na mabaya.
Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni kiongozi. Sema alikuwa ni mdogo sana. Kashamaliza kujenga hekalu, mnafahamu. Akawa yuko kwenye maombi, Mungu akamtokea. Uko kwenye maombi, Mungu akakutokea. Akasema unataka nini? Na wewe ni kiongozi na ndio umechaguliwa hivi sasa. Haleluya. Kaa Mkao mzuri wa kusikia sauti ya Mungu na kumwelewa Mungu. Alafu je, umepangiliaje kwenye uongozi wako? Yaani jinsi utakavyoliongoza hilo kundi. Una mipango gani? Ninajua Sulemani baada ya kuteuliwa, baada ya kuchaguliwa, baada ya kuona ni mdogo, alipata ufahamu kwamba hili kundi ni kubwa, siwezi kuliongoza. Siwezi kuingia na kutoka. Kwa hiyo alipokuwa kwenye maombi, ndani yake kulikuwa na mwelekeo. Kiongozi lazima uwe na mwelekeo. Haleluya. Kulikuwa na mwelekeo. Kwa hiyo sauti ya Mungu ilipokuja, mwelekeo wake alikuwa anajiuliza kwamba nitaingiaje na kutokaje kwa hukumu hao watu. Haleluya. Kwa hiyo ikawa sauti ya kwanza mbele ya Mungu, kwa sababu nia ndani yake ilikuwa ni hiyo. Kama nia ndani yake ilikuwa kwamba ni ya mali au ni ya mabaya au kulipiza vibaya, ndio lingetoka ndani yake kwenda mbele ya Mungu. Jamani, amina. Nia yako ndani yako ikoje kwenye kundi lipowekwa? Jamani, amina. Unajua unaweza kuwa kiongozi umesimamishwa tu, lakini je, ulipoteuliwa ukajisikiaje? Alafu nini kilichoingia ndani yako? Alafu kuna nia gani? Alafu hiyo nia ndiyo Mungu anaiangalia. Haleluya. Atakapokujia Mungu, kipi kitakachotoka ndani yako kwanza mbele ya Mungu? Nia iliyokuwa ndani ya Sulemani ilikuwa ya kwanza, akifikiria nitatokaje, nitaingiaje, nitawamwaje hao watu. Kwa hiyo hata Mungu alipomjia akiwa kwenye maombi, kile cha kwanza ndicho kilitoka. Jamani, amina. Lazima uangalie kwamba kipaumbele chako ni kipi kwenye uongozi wako, kwenye kundi lako. Lazima uniangalie sana sana sana, hilo niangalie sana, ili unapokuwa kwenye maombi, Mungu atakaposema au atakapokupa mtazamo au mwelekeo au dira, haleluya, atatembea kwenye kile kilichokuwa ndani yako, hatatembea kinyume ambacho kile ambacho kiko ndani yako. Jamani, amina. Akiona kwamba kijakaa sawa, atakuacha kwanza. Jamani, amina. Sasa huyo ni kiongozi anayemtafuta Mungu, anayeomba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kwa viongozi ambao wametembea na nani? Na Mungu, ambao walikuwa kwenye magoti, Mungu akajitukuza. Mungu akajitukuza. Mathayo 7:7. Mathayo 7:7 ni andiko ambalo tumelizoea sana sana, ni la kawaida. Ombeni, ombeni nanyi mtapewa, ombeni mtapewa. Kwa hiyo kiongozi lazima uombe ili Mungu akupe, na akupe lile kusudi lake, akupe lile kusudi lake. Ombeni nanyi mtapewa. Kumbe tukiomba tutapewa, lakini sawasawa na mapenzi yake, si sawasawa na mapenzi yasiyo ya kwake, sawasawa na mapenzi yake. Ombeni nanyi mtapewa. Jamani, amina. Yakobo 5:17. Yakobo 5:17. Ndio.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Ndio.
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Haikunyesha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kwa watu ambao ni viongozi. Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi. Alipoona taifa halimuelewi Mungu, wamegeukia Mungu fulani, hawakuelewi hawa watu wanaoongoza. Unasema nao yani kama wanakuangalia tu, unasema acha kiongozi, acha mkurugenzi aongee anavyotaka yeye. Sisi hatumuelewi. Haleluya. Rudi kwenye magoti. Jamani, amina. Majibu yako au solution yako ya kuwatatua na kuwaongoza wale watu ni maombi. Rudi kwenye maombi. Usishindane nao. Kiongozi, usishindane na chama chako. Usishindane na mtu. Wale watu ni wa Mungu, ila Mungu akakuweka mbele yao. Haleluya. Alafu kaweka kofia juu yako. Sasa Mungu anakutaka wewe uwe na uhusiano wa karibu sana, ili Mungu ndiye anajua kilicho ndani yao na tabia zao na haiba zao. Mungu ndiye anayefahamu. Utakuja kuwatambua baadaye sana na kuwajua, lakini msingi wa kwanza kwenye maombi. Jamani, amina. Msingi wa kwanza kwenye maombi.
Ili ujue jinsi gani ya kuondosha vitu ambavyo ni vigumu kwako, huwezi kutatua. Kwa hiyo Elia akaangalia akaona, aha, kinachofanya kiburi chao ni nini? Ni shibe. Haleluya. Mtu akiwa hana shida huwezi kumwendea hivi hivi. Jamani, amina. Hana tatizo. Haleluya. Kwa hiyo shibe ile akaona, aha, akapata mwelekeo kutoka ndani, kutoka ndani. Sasa huwezi ukapata mwelekeo kama uko kwenye maombi. Huwezi ukapata mwelekeo kama hauko kwenye maombi. Utaona kazi ni ngumu sana. Sio ngumu sana, ila kuwa kwenye maombi uwe na mwelekeo muda wote. Jamani, amina. Amina. Ndipo utaona wepesi wako wa kuongoza kundi. Ndipo utaona wepesi wako wa kusimamia. Ndipo utaona neema yako ya uongozi. Jamani. Kwa hiyo aliangalia akapata mwelekeo kutoka ndani. Mungu akampa ufahamu. Naye kwa sababu ametembea na Mungu kwa neno lake mvua. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu nasifiwe. Bwana Yesu nasifiwe. Kwa hiyo hekima na ufahamu ndani yake humpa kiongozi kuwa mshauri mwema, asiyokuwa mlopokaji lopokaji, anayejua kuliongea neno ambalo akilinena kila mtu anasema kwamba ni kweli. Hekima na ufahamu. Ufahamu. Hata niseme sana ufahamu. Jamani viongozi wangu, Bwana Yesu nasifiwe. Niseme sana kwenye ufahamu. Tuna akili ya kawaida, tuna akili ya elimu, tuna akili ya vitu mbalimbali tulivyosomea, tulivyo navyo ujuzi mbalimbali. Lakini kuna ufahamu wa kimungu. Huo hautarajii mtu huyu kwamba amefika chuo gani. Ufahamu ule huo unakuja moja kwa moja kama akiwa kiongozi na akiwa karibu na Mungu. Ni wa ziada. Kwa sababu ni wa ziada, ni umeachiliwa kwa jambo maalum, kwa wakati maalum, kwa muda maalum, kwa ajili ya kusudi la Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ngoja niteremke kidogo nimalizie kipindi kilichobaki. Nataka tumwangalie sasa kiongozi mwingine ambaye ni kiongozi mpaka akatuweka leo mpaka leo na kutuchagua, kiongozi Yesu. Kiongozi Yesu. Haleluya wana Mungu. Tunataka tumwangalie kiongozi mwingine ambaye sasa huyo wote waliopita hawa yeye yuko juu yao. Kiongozi Yesu. Anasema Yesu kabla hajachagua viongozi alipanda mlimani kuomba. Kabla hajachagua viongozi alipanda mlimani kuomba. Aliomba usiku kucha. Jamani, Bwana Yesu sana. Aliomba usiku kucha. Naomba tuangalie Luka 6:12. Luka 6:12.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Akakesha usiku. Aliposhuka aliwaita. Jamani. Kwa hiyo tunaangalia kiongozi wetu Yesu. Yeye kama kiongozi, yeye kama mwana wa Mungu. Lakini kwa nini kila kitu alikuwa anakwenda kuomba? Hata akitoka kwenye huduma tu anakwenda kuomba. Kwa hiyo kama kiongozi Yesu alikuwa muombaji, na sisi kama viongozi lazima tuombe. Jamani, amina. Kama kiongozi Yesu alikuwa anaomba, alikuwa anakwenda kwa Baba, na sisi lazima tumwendee huyo Baba ambaye Yesu katuita kwa viongozi, ili huyo Baba atupe dira, atupe mwelekeo, atupe akili, atupe ufahamu, atupe jinsi ya kwenda kwa watu hao tu ambao Mungu ametuweka leo mbele yao. Jamani, amina. Jamani, amina. Kwa hiyo hatuwezi kwenda hivi hivi wana Mungu. Sisi ni viongozi wa kiroho. Kama viongozi wa kiroho lazima tuende kwa Baba. Lazima tumwendee Baba. Kama Bwana wetu Yesu Kristo alienda kwa Baba. Kila hatua alienda kwa Baba. Kila Tukio alienda kwa Bwana. Alikuwa akijitenga. Jitenge kiongozi na kundi lako. Jitenge kuwa wewe na Bwana. Kuwa mtu wa kujitenga kumsikiliza Mungu. Kuwa mtu wa kujitenga kupata kile ambacho Mungu anataka utembee nacho katika uongozi wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na hata wanafunzi nao walikuwa wakiomba. Tunataka tuangalie kitu kimoja hapa. Matendo ya Mitume 1:14. Matendo ya Mitume 1:14. Walijitenga kuomba. Ndio.
Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali.
Ndio. Ndio. Jamani, amina. Viongozi mko watatu, mko wanne, mko wangapi? Dumuni wakati mbele ya Mungu wakati ya kusali na kuomba, mkipatana kwa moyo mmoja, kwa nia moja. Tunataka tuombe kwa ajili ya swala fulani, Mungu aingilie kati. Amwezi vitu vingine vikatatulika au vikaenda. Mnaona ukuta mbele yenu, kaeni kwa moyo mmoja, shikamaneni, dumuni katika kusali na kuomba. Jamani, Bwana Yesu nasifiwe. Bwana Yesu nasifiwe. Kiongozi na kumuuliza Mungu au na kumwambia Mungu niendeje? Kiongozi na kumuuliza Mungu. Kiongozi na kumuuliza Mungu. Tunataka tuangalie hapa, tumwangalie hapa Mfalme Daudi akiwa kwa Filisti, akiwa kwenye mapigano. Haleluya. Hakutoka kuwaendea Wafilisti, alimwendea Mungu. Alimwambia Mungu. Nyakati wa kwanza 14:10. 14. 14:10. Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza.
Daudi akamuuliza Mungu kusema, Je, nipande juu ya Wafilisti, utawatia mikononi mwangu?
Ndio.
Naye Bwana akamwambia, panda, kwa kuwa nitawatia mikononi mwako.
Jamani, amina. Kiongozi usikae tu. Alafu mambo yamekuwa mengi kwa kaa chini, akili imefika mwisho. Kundi haliendi, chama hakiendi. Wanavuruga kila unapopeleka hakuna. Usiangalie wao, angalia adui. Yeye aliangalia adui akisema siwezi kumwendea adui kwa ufahamu wangu, kwa akili zangu. Haleluya. Akamwendea Mungu. Huyo ni kiongozi wa kiroho. Akamwendea nani? Mungu. Kwa hiyo alienda kumwomba, aliomba Mungu, niwaendee hawa. Sasa wamevurugana kwenye chama, hawaelewani, na ukawatokea tu hivyo hivyo. Wewe mashambulizi utakayopata utakimbia mwenyewe, sema mwangalizi mimi basi tena uongozi. Basi nini? Hawanisikia hao watu, hawanielewi. Jamani, amina. Rudi kwa yule aliyokuita. Mwangalizi yeye alipewa dira kukuchagua. Jamani, amina. Lakini aliyekuita ni Bwana. Huyo ndio mwendee, huyo ndio muulize, huyo ndio mpazie sauti. Jamani, amina. Haleluya. Hatuwezi kwenda moja kwa moja. Hata sisi wenyewe hapa ni viongozi na wachungaji. Mambo ya kichache lazima tupige magoti kwa Bwana. Bwana, kanisa lako watu wako hawa. Niulize. Jamani, amina. Sasa huyo ni kiongozi, lazima umuulize Mungu. Umuulize Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umuulize nani? Mungu. Nirudi kwenye ufahamu. Nilipokuwa napitia siku, yani siku tatu napitia, bado Mungu ananiambia kwamba ufahamu. Methali 16:16. Tumalizie andiko hilo. Ufahamu. Kwa nini tupate ufahamu? Kwa nini tupate ufahamu? Kwa nini Solomoni aliomba hekima na ufahamu? Hekima na ufahamu. Kwa nini? Ni kitu kikubwa sana kwa kiongozi. Kikubwa mno. Kikubwa mno. Ili we juu. Hata kama wapo nione unakaa huku umepewa uongozi na neema tumepata, lakini kuna madaktari na maprofesa unao kwenye kundi lako. Jamani, amina. Amina. Ufahamu wa kimungu ni kitu rasilimali kubwa mno kwa kiongozi. 16:16.
Si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu?
Ndio.
Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha.
Kuna pointi pale kama Pata, rudia afu endelea kidogo.
Si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu?
Jamani, amina. Si fadhali kupata hekima kuliko dhahabu.
Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ufahamu ni kitu kikubwa sana kwa kiongozi. Ni kitu kikubwa sana, kikubwa mno. Kikubwa mno. Umeshauriwa ni mdogo mdogo, ni wakubwa wako mbele yako. Muombe Mungu akupe ufahamu. Akupe ufahamu. Akikupa ufahamu, atakupa ufahamu mpaka wa mawazo yao. Atakupa ufahamu mpaka fikira zao. Atakupa ufahamu mpaka mtizamo waliokuwa nao, atakupa ufahamu. Alafu ndio utajua jinsi ya kutembea nao na kwenda nao. Haleluya. Kiongozi, omba ufahamu. Hekima na ufahamu. Hekima na ufahamu ni kitu cha msingi sana ndani ya kiongozi. Cha msingi sana. Cha msingi sana. Naomba sema kwa miguu yako. Nilisema ujumbe wangu ni mfupi sana, lakini ni ambao unahitaji sisi kama viongozi kuutendea kazi na kutembea nao. Na tukitembea hivyo viongozi wa section yetu nzuri ya Kisarawe, hatutakuwa na kazi kubwa sana, hatutakuwa na mzigo mkubwa sana. Mwenye kazi hii ni Mungu aliyotuita. Kwa hiyo tuwe karibu na Mungu. Kuwa karibu na Mungu ni kuwa karibu na maombi na Mungu, ni kumtegemea Mungu zaidi kuliko tutumie akili, lakini sehemu kubwa 90% tumtegemee Mungu. Na afu tuwe watu wa maombi. Tukiwa watu wa maombi, mkurugenzi, katibu, nani, mtafaulu sana. Tutafaulu sana na section yetu itakwenda vizuri sana. Na mtaona makundi mnayoongoza yanawapenda sana, kwa sababu mtakuwa mnatoa vitu ambavyo si kwa akili yenu, akili yenu itakuwa imeongezea kidogo, bali yote ni Mungu atakao anawapa mwelekeo na dira na maono na kila kitu. Jamani, amina. Naomba tumwambie Mungu atupe neema hii ambayo tumepata leo, na atusaidie ikae ndani yetu, na tumwambie Roho Mtakatifu azidi kuuisha ndani yetu, yafanye kazi, yafanye kazi, na tukumbushe kutapo leo, kwa kutapo leo, twende mbele ya Mungu wote. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa wema wako. Tunakushukuru sana e Bwana. Siku ya leo ni njema e Bwana. Siku ya leo ni nzuri e Bwana, ambayo inatufunulia mengi yatokayo kwako. Hakuna mwingine zaidi yako e Bwana. Ni nani wa kumtegemea kama sio wewe? Ni nani wa kumuita kama sio wewe? Mimi peke yangu siwezi e Bwana. Umetuita tuwe viongozi wako. Umetuita tuonekane mbele ya watu. Umetuita tuongoze watu e Bwana. Lakini Mungu wetu unasema nasi asubuhi ya leo. Leo ni siku yetu ya kwanza ya kikao chetu na semina yetu e Bwana, ambaye Mungu leo unajenga msingi ndani yetu. Hata masomo yote ya mwangalizi wetu e Bwana, na mwazini wetu e Bwana, na katibu wetu e Bwana, yamekuja kuachiliwa kwa ajili ya kukuomba wewe na kukutegemea wewe na kukutaka wewe e Bwana. Tusaidie, tumeanza kwa neema yako. Na umetuita e Bwana kama watumishi wako, umetuita e Bwana kama viongozi wako. Tunaomba neema ya uhusiano mbele zako, tunaomba neema ya ufahamu na akili e Bwana, hekima ikatuichilie majira yote. Oh, mtazamo wetu ndani yetu ukuelekee wewe peke yako. Tunakutaka Mungu wa majeshi ukajitukuze wewe peke yako Bwana. Asante Mungu wa mbingu na nchi. Asante e Bwana. Pokea utukufu na shukrani kwa wema wako e Bwana. Lihimidiwe jina lako takatifu.
Hallelujah. Nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, nitasema.
Nitasema.
Hallelujah.
Ndio.
Bwana nitasema.
Nitasema.
Ndio, ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Hallelujah, ndio Bwana.
Nitasema ndio, nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema Yesu ndio, nitasema. Wakati tunaabudu wimbo huu kwa ufupi, hebu shika jirani yako ulio naye, viongozi wa idara. Tumejifunza masomo mengi, yapo masomo mfululizo 4, lakini wakati tunapoenda kuhitimisha, ndio maana tumeimba wimbo huu wa ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, siwezi peke yangu, ndio Bwana, sina dira ya kuendelea, ndio Bwana. Lakini kupitia maombi ambayo tumefundishwa kuhitimisha, maombi ndio yamefunika kila kitu. Mambo yote hayaendi bila haya, mambo yote hayaendi bila maombi, mambo yote hayaendi bila maombi. Kiongozi ulioko hapa, hebu mshike kiongozi mwenzio mkono tunapoenda kuhitimisha maombi yetu. Tunaenda kuhitimisha maombi yetu kwa pamoja. Nyinyi mliopokaa kwa pamoja, shikeni mikono yenu yote kwa pamoja hapo. Wakati tutaenda kuhitimisha, sisi viongozi wa section tutakuwa huku mbele, tutanyosha mikono huku. Viongozi wa section tutakuja mbele, viongozi wa idara mtashika mikono yenu. Tunaenda kumwambia Bwana kwa umoja huu tulioshikamana kwa pamoja, kwa umoja huu tutakayeshikamana kwa pamoja. Baba, sisi ni ndugu, sisi ni familia ya Kisarawe, sisi ni familia ya Kisarawe, tutashikana kwa pamoja kwa umoja huu. Mungu, tamka idara yako kwa umoja huu. Mungu, tamka idara yako ulioko hapo sasa. Kwa kile kibinadamu hatuwezi tukafanya kazi, kwa kile kibinadamu hatuwezi kwenda kokote, lakini tukamwambia ndio Bwana, utupe dira. Tumekubali kutumika, tumekubali kutumika katika umoja wetu huu, tumekubali kutumika. Baba, utusaidie, sisi ni viongozi katika idara. Wewe ujitamke idara yako hapo ulipotamka idara, mwambie Mungu, idara yangu ni idara WWK. Mungu, nipe dira, nipe uongozi, ni utambulishe Yesu Kristo kupitia uongozi wangu. Nipe dira, nipe maono, nipe mahusiano, nipate nguvu ya mahusiano na viongozi wenzangu. Lakini Bwana, tunapohitimisha wakati huu, hebu jitamke idara yako, mwambie Mungu, mimi si kitu bila wewe, mimi si kitu, ninafanya kazi pamoja na wewe, hatufanyi kazi peke yetu. Romo sakaraba.
Rikarabo sekira satarabo, rikarabo sekira danda shadaya, rika papa papa, nika sekira boshiti, rika sekira batana marabo, ramarabo remakanda nasha, rikarabatanina makuteni kinda, rika sekirina shadaya kuli. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, umesema nasi kupitia neno lako Baba, watumishi wako Bwana mbao Bwana uliowaita kwa kusudi lako. E Baba Mungu mtakatifu wa mbinguni, Bwana umesema na kanisa, umesema na viongozi, umesema na Bwana na viongozi wa sehemu. E Baba Mungu mtakatifu wa mbinguni, tusaidie Bwana, tusaidie Mungu wa milele, tusaidie Bwana wa utukufu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mfalme kama wewe. Ni wewe Yesu Kristo, ni wewe Bwana wa utukufu, ni wewe Mwokozi watu Yesu. Baba, tuweze kufanya kazi kama timu, tuweze kufanya kazi yako kama timu. E Baba Mungu mtakatifu, kusiwepo na mafarakano katika huduma ambayo Bwana umetuitia Bwana.
Kwenye section yetu Bwana ya Kisarawe. E Baba Mungu mtakatifu, tusaidie Bwana wa milele. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mfalme kama wewe. Ni wewe Baba unatupenda, unatupenda Bwana, unaipenda section ya Kisarawe. Ndio maana Baba umetukusanya pamoja ili Baba mtakatifu tuweze kujifunza neno lako. Baba tunasema asante, asante Bwana wa milele, asante Bwana wa utukufu. Rika parabo shitarabo, rika sekiraba shaka, rakarabo tekarabo, rika sekiriki, rika sakapapa, rakarabo tekarabo shaka. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu unatupenda, unatupenda Yesu, unatupenda Mfalme, unatupenda Mwokozi wetu Yesu, unatupenda Mungu wa milele. Katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, hakuna Mungu kama wewe. Hebu piga makofi kwa Yesu, mshangilie Mfalme Yesu, mshangilie. Rika bababa rianda labosiki rika shataraboshaka. Bwana yuko mahali hapa, Bwana yuko mahali hapa, Bwana yuko mahali hapa, Bwana yuko mahali hapa. Wek horikarabashakabo. Sante Baba Mtakatifu, sante Mungu wa milele, katika jina la Yesu. Hebu ongeza tena makofi kwa Yesu. Haleluya. Asante sana. Naomba tukae sasa. Asante sana watumishi wa Bwana ambao Mungu amewatumia kwenye madhabahu hii ili kusema na viongozi. Wangapi wamemsikia Bwana akisema nasi kwenye semina hii? Wewe ambaye umemsikia Bwana akisema nasi, hebu punga mkono. Wengine hawajamsikia Bwana. Wangapi ambao Bwana akisema nasi semina hii? Amen. Pendwa, nataka Mungu hawezi kushuka akaanza kusema fulani nataka unitumikie,